Shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga, siwezi kumlaumu mtu yoyote kwenye hii mechi. Tumetoa draw, tumestahili kupata draw. Siwezi kulaumu uwanja, siwezi kulaumu nani. Ilibidi Ruvu Shooting acheze hivi kwa sababu Ruvu Shooting tungemfunga leo angeshuka daraja. Angepata, yani angepigwa leo angeshuka daraja. Wamekuja kucheza ili wapate pointi moja, ndio maana wamepiga magoti wakafurahi wakacheza. Sidhani kama hapa kuna tofauti ya sababu, wachezaji ni wale wale. Yanga tuna kikosi kizuri kipana, angekuja nani, angecheza nani, tungepata matokeo. Lakini niwapongeze sana Ruvu Shooting, wamecheza mpira mzuri, wamejitahidi, ndio mpira ulivyo. Pointi moja, tupige makofi, tunawashukuru sana. Siwezi kumlaumu kocha kwa sababu alizozifanya. Mchezaji yoyote wa Yanga aliyesajiliwa kuwa kucheza Yanga amesajiliwa kuja kucheza mpira, amesajiliwa kuja kujituma na kupambana kwa ajili ya kuipa Yanga matokeo. Tuwapigie makofi wachezaji.
Yanga, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na ndugu Gerard kwa kuniwezesha kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma kuja kuishuhudia game ya leo. Mimi niseme ya kwamba mechi ya leo nimeiangalia, nilikuwa natarajia kupata pointi tatu zote, lakini kumbuka unapokwenda kupambana na wanaume 11 kwa 11, wote mnakuwa mnataka matokeo chanya, lakini kutokana na wenzetu mimi niseme tu wametumia ile advantage kwamba mpinzani wao ametoka kucheza big match, so wachezaji watakuwa hawako sawa kimwili. Wao wametumia nafasi hiyo wao kupata tokeo hilo waliopata pointi moja. Ndio mpira. Ukiangalia labda tukio lile la tuliona sisi kama tumenyimwa penalti tulivyoona, lakini mwamuzi akishaamua basi ndio Pilato wa mwisho pale kwenye dimba. Yote kwa yote mimi niseme tu ndio mpira, tumepata ile tokeo, ila kulingana na nafasi tuliyopo bado sisi tuko vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuangalie mechi zijazo, tuendelee kusonga mbele kwa ajili ya kuhakikisha Yanga tunaibuka na mabingwa msimu huu. Na ukiangalia tuko sehemu nzuri sana, tuna pointi 13 juu kileleni kabisa, tumetulia na tunahitaji makoti ili tuweze kupunguza baridi. Na naomba tu wadhamini wetu wajitahidi sasa hivi waanze kututengenezea tu jezi za kusherehekea.
Mbaya, ilikuwa mzuri pande zote mbili. Tulianza na approach yenye haikuturuhusu kucheza kawaida gisi tunachezaga. Kipindi cha pili tukaja tumebadilika, tujitahidi kutumia mipira mirefu, tutumie striker wawili. Naweza sema kama pia bahati haikuwa kwetu, tumegonga mwamba mara pili. Sasa kwa hiyo na pia tunapaswa kumpatia credit mpinzani. Tumecheza, amefunga kiwanja vizuri, fanya marking nzuri, akacover zone, akafanya hakurahisisha sisi kuanza mashambulizi sana sana katikati, na pia sana sana kipindi cha kwanza ilikuwa vigumu kupata wa deep players, wale wenye wako mbele, lakini all in all pointi moja, nasema kama ni sio performance nzuri yenye tulikuwa tunataka, lakini njo pointi yenye tumepata. Tunaenda kujinoa tena, tuhakikishe kama tunarudi kwenye njia ya kutafuta pointi tatu kwenye mechi yetu ya kufuata na Tanzania Prisons.